Dunia ina matukio mengi sana, ila kuna matukio ambayo yaliwahi kutokea mwaka 2022 ambayo yalistaajabisha, yalivutia, yalifurahisha, yalihuzunisha na kukasirisha pia. Lakini kuna baadhi ya matukio yalistaajabisha na kuacha watu katika mshangao mkubwa na kujiuliza yametokeaje. Na leo ninakuletea tukio la kushangaza lililotokea huko nchini Mexico katika mji wa Ciudad Juarez ndani ya gereza la Chihuahua mnamo Disemba 31, 2022 kwenye mkesha wa kuungojea mwaka mpya. Katika kungoja mwaka 2023 ndani ya gereza la Chihuahua ilitokea hali ya sitofahamu baada ya kundi la watu waliokuwa na silaha nzito kufika eneo la tukio wakiwa ndani ya magari ya kivita na kufyatua risasi kwa maafisa usalama na kufanikiwa kumtorosha kiongozi wa genge la watumiaji wa madawa kulevya aliyefahamika kwa jina la Ernesto Alfredo Pinon maarufu kama El Neto. Ernesto Alfredo Pinon alikabiliwa na kifungo cha zaidi ya miaka 200 kwa uhalifu wa utekaji nyara na mauaji. Alikamatwa mnamo mwaka 2009 na kulazwa katika gereza la shirikisho, lakini miaka kadhaa baadaye alihamishwa kwenye gereza la Chihuahua lililoko mjini Ciudad Juarez. El Neto, kiongozi wa kundi la wahalifu lijulikanalo kama Los Mexicanos, alipelekwa katika gereza hilo toka mwaka 2017 kwa kosa la utekaji nyara katika kampuni mbalimbali na kufungwa katika selo namba 3 akiwa na hatia rasmi ya hatia yake. Hadi kufikia mwaka 2022, El Neto pamoja na wenzake walikuwa wameshajiandaa vya kutosha kutoroka ndani ya gereza hilo, hali iliyopelekea vifo vya watu wasio na hatia takribani watu 19 na wengine 13 kujeruhiwa. Hali hii imepelekea hali ya taharuki kwa baadhi ya familia waliofika gerezani kuwasalimu ndugu zao kutokana na msako mkali unaoendelea gerezani pamoja na mipaka ya Mexico. Kwa kufuatia kauli ya waziri wa ulinzi wa nchi hiyo, mpaka sasa majeshi ya Mexico hayatambui ni wapi kiongozi wa genge la wahalifu alipokimbilia. Kama ilivyo ada kwa watu wengi duniani, wanatamani kujua mpaka sasa kiongozi wa genge la Los Mexicanos yuko wapi, anafanya nini, anajiandaa kufanya tukio gani baada ya kukaa gerezani kwa muda mrefu. Basi usikose kufuatilia kisa hichi cha mfanyabiashara hatari wa madawa kulevya ndani ya nchi ya Mexico. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu Mwanahabari Digital na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram Mwanahabari Digital.